Ninawaambieni na mimi jioni ya leo, kama Sulemani alivyowaonya, na mimi niwaonye wasomi wa Mungu, isiwe mwisho, tuendelee mbele ili tuweze kujifunza mengi zaidi. Elimu ni uzima wetu. Kwa sababu gani? Elimu, ukipata elimu unaacha kupeperushwa kama bendera vile, unaacha kusikiliza elimu ambazo ni tofauti na elimu uliyojifunza leo, tukiwapo chini ya wasomi walimu waliotupa maarifa. Labda kwa wengineo, lakini mimi ninatamani hata darasa lililopo pembeni, ninatamani kwamba ningejaribu gani niende kusikiliza, lakini nanilimiti kwamba kaa humu humu, muda wako bado wa kupata elimu ya Mungu. Niwatie moyo, tufukuzie hii ngazi ya diploma. Tumesoma mahali hapa, si kwamba tunataka vyeo, hapana. Wengine vyeo vinakuja tu peke yetu pasipo kusoma. Tumesoma si kwamba tunakwenda kuwatishia watu, hapana. Tumepata elimu kwa ajili ya kufanya maarifa kwa kazi ya Mungu na matumizi mbalimbali ambayo Mungu ametuita kwenye utumishi.
Amen.
Baada ya kusema maneno haya, niwashukuru kwa uvumilivu wenu mwema na mkuu ambao mmeuvumilia miaka mitatu. Mlichokipata ni kikubwa, lakini msiishie hapa na mimi nisiishie hapa. Tuzidi kuombeana, hii elimu tuifuatilie. Baadaye hata wa darasa la saba hatutakuwa na nafasi ya kuongoza kanisa, hata kupewa kipindi cha kuombea watu. Naamini ya kwamba mnafahamu, na huko tulikotoka tunafahamu kabisa kwamba wazee wetu ambao hawakupata